Ali Saleh Kiba alimaarufu kama Official Kiba kutoka Kariakoo jijini Dar es Salaam. Jina lake alilopewa na mashabiki kama mfalme wa Bongo Fleva hawakukosea kabisa. Muziki wake umekuwa chachu kwa vijana wengi kuingia kwenye muziki na amekuwa role model wa vijana wengi, ingawa hawawezi kusema, ila amewafanya wengi waingie kwenye muziki. Na mafanikio yake ya ndani na nje ya muziki kwa takriban miaka 20 ndiyo yanayomfanya Alikiba kuwa miongoni mwa wasanii bora wa muda wote Afrika Mashariki. Ukiangalia muziki wake, sauti yake na uandishi wa mashairi yake yasiyoisha ladha ndiyo yanamfanya aendelee kulitawala game la Bongo Fleva mpaka sasa. Alikiba ndo msanii pekee kutoka Tanzania aliyeaminiwa na R. Kelly kuingia kwenye projekti ya 180 iliyotoa ngoma ya Hands Across the World miaka 13 iliyopita, ambayo ilihusisha wasanii mbalimbali wakubwa barani Afrika ikiwemo 2Face Nigeria, Fally Ipupa Congo, Amani Kenya na Vyoo Uganda na wengine wengi. Lakini pia amefanya muziki kwa takriban miaka 20 bila kushuka na mpaka sasa anaendelea kuisumbua kizazi kipya hiki. Lakini mpaka sasa ana album tatu tu ambazo ni Cinderella, Alk for Real na The Only One King, na anatarajia na anatajwa kama miongoni mwa wasanii waliofanikiwa kuuza kanda au kopi nyingi zaidi kupitia albamu ya Cinderella. Lakini mwaka 2016 alifanikiwa kushinda tuzo ya MTV EMA mbele ya Wizkid, Platnumz, Davido na wengine, na pia ana tuzo mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Hivi juzi juzi amezindua redio yake ya Crown, lakini pia anamiliki lebo ya muziki na baadhi ya mambo mengine mengi ambayo anayafanya. JM Media tunatambulika.